Hii jengo la kwetu hapa.
Hii hapa.
Hatukunje sheria.
Hapa na mheshimiwa ndo kwa mheshimiwa Bwege hapa.
Ni hapa hapa nyumbani.
Nyumba yake nyingine hii hapa.
Nyumba yote hapa. Kwa baba yake na mama yake.
Hiyo pale hospitali tulipotoka hapa kuna nyumba yake ambayo ya makazi yake.
Hapa ndo kwa baba na mama. Tukumbuke kufunga.
Ndio.
Tutafunga kwa sababu ndio tuko hapa.
Naingia nyumba wenyewe.
Piga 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 manani.
Maanisha. Mwenyekiti ndo huyu.
Hapa hili ni kaburi la Wajerumani. Kaburi la Gustav Krieger na Heinrich Hessel. Gustav Krieger alizaliwa tarehe 10 Februari 1851. Unasikia? Alizaliwa Rottergut, Paulen Kreis, Eastern Prussia, Ujerumani Mashariki. Na mwenzake aitwa Heinrich Hessel alizaliwa tarehe 2 Januari 1855 Kreuznach, Rhine Province, jimbo la Rhine. Unaelewa? Na walifanya nini? Walifariki na kuzikwa hapa tarehe ngapi? Walizikwa hapa tarehe 24 Septemba 1880.
Hawa watu historia yenu mnaijua, lakini eti mnaijua historia? Kinjekitile alinyongewa wapi? Kaburi yake iko wapi?
Mwembe Kinyonga ndo pale.
Hakuna jina lako.
Hawajaliandika. Makaburi lake Mwembe Kinyonga ndo pale.
Alama za kamba tu kumotoeka.
Itakuwa wamefanya uhuni tu kutaka kuandika. Pale
Hili sio kaburi la Kinjekitile Ngwale.
Hilo silo, hilo sio.
Hili ni kaburi la Wajerumani walioandikwa majina yao hapo.
Hapo kuna Nelson na Lenson, Wajerumani wawili hao.
Gustav Krieger, Heinrich Hessel ndio wamezikwa hapo.
Ya.
Sasa Kinjekitile yuko hapa, nyie wajukuu zake,
Kitaka Matumbi.
sio hapa
aliponyongewa, yani Mwembe Kinyonga.
Sio hapa.
eh?
Aliponyongewa Mwembe Kinyonga.
Tumempeleka pale.
Ndo tumempeleka jina lake alijaandikwa kwenye
Mbona jina lake halijaandikwa?
Tatizo hilo.
Na katika nchi hii, katika wote waliopigana na wakoloni, wa kwanza ni Kinjekitile Ngwale, kwa sababu yeye ndiye aliyeongoza uasi wa kusini yote ya nchi.
Ndio. Ndio. Sasa
Mkwawa alikuwa na Wahehe wenzake, Mirambo Wanyamwezi wenzake, Mangi Meli Wachaga wenzake. Kinjekitile Ngwale aliamsha kusini nzima, alafu kaburi lake hata hamlijui, na aliponyongewa hata hapajaandikwa.
Jina lake alipo.
aliponyongwa, hawajaandika.
Pale.
Jina lake alipo.
Pale mashujaa.
Imeandikwa kuna Kinjekitile Ngwale pale
hawajaandika.
eh?
Watu wote tunajua hivyo tu, kuandika historia yake.
Hawajaandika.
Sasa
Hii aibu.
mnaona eh?
Wao hawataki historia hiyo, hawataki.
Hawataki. Tunajivunia kisichokuwa chetu.
Mnafichwa watoto wenu hawa wasielewe.
Hawataki.
Wasielewe.
Manake waasi kwa nini aliasi? Aliasi ukandamizaji.
Ndio.
Ndio. Hamkandamizwi sasa hivi.
Hapana mimi.
Kwa mkijifunza kwamba kuna shujaa aliyeasi ukandamizaji wa watu fulani, na inawapa kitu fulani kwenye akili, sio?
Mule mule. Sasa
Hampaswi kujua. Ndio maana halipo pale.
Alipitia majina yote hakuna.
Halipo kabisa.
sio lile tu. Yaani tuseme hapa Kilwa kwenyewe tu ile story yote hawaitaki. Na ndio maana hata magofu wametugea sisi raia, ili unajua mimi siwezi kulikarabati ili life.
Haya, basi angalau nimepata cha kusemea.
Iondoke story. Yeah.
Chepata cha kusemea.
Nimepata cha kusema.
Sasa.
Hawatasema nimeambiwa, nimekuja kuona mwenyewe. Nimepata cha kusemea.
Ni sisi tunajivunia wana siri.
Haya, salama.
Tuondoke.
Haya. Kile ni
Au
1905.
wanataka ule pale kwa Bungala.
Kwa Bwege pale.
Kwa Bwege pale. Huko pale kwa Bwege pale. Naenda.
Hii ni kabla ya Kinjekitile.
Kwa Kinjeketile pale kwa Bwege.
Huko pale kwa Bwege pale.
Kinjekitile pale kwa Bwege pale.
Sasa shujaa mkubwa ni Kinjekitile nchi hii. Sio mashujaa ndio Hakuna anayemfikia Kinjekitile. Sawa sawa. Twendeni kwa